Karibu wateja zangu, hii ndiyo guest yangu.
La kwanza ni kushukuru kwa muda wote ambao umeniweka hapa nyumbani kwako, lakini itoshe kusema sasa inatosha, mimi nitoke nikahangaike sehemu nyingine, kwa sababu the way nilipokuwa nakaa hapa sikuwa sawa, sikuwa sawa.
Na uko sawa. Wewe uko sawa.
Hakuna la swaiba yangu. Wewe bwana hapo umenifanya mimi kama kijakazi. Wakati mwingine unaponisema mbele ya watoto wako wa kike, mimi nafsi yangu inaumia. Mimi sikuwa hivyo, tulikuwa tunafanya kazi wote ndugu yangu. Oh?
Aha.
Eh.
Mimi niseme neno moja la Kiarabu, kama tadini tudani. Utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Hivi unadhani mimi nilikuwa najisikia maumivu kiasi gani kipindi tunafanya kazi kule guest? Ulivyokuwa unanipiga mbele ya wateja, unanifokea, unanisukuma, unanifukuza kazi, nilikuwa naumia.
Lakini yote mimi nilikuwa nafanya kwa ajili ya kazi.
Na hata hii pia kwa ajili ya kazi.
Sawa. Hapana, wewe unichukua mimi unistiri, lakini wewe unifanyie hizo stara zako.
Shida na kufundisha wewe umejisahau.
Unaninyanyasa mimi. Kujisahau ipi ndugu yangu?
Yaani wewe ujue hapo kinachokusaidia kipindi kile uko katika ile guest la yule mwanamke ulinunua sana nguo. Kwa hiyo hujapauka bado na nguo zako. Alafu maisha, usimtegemee mwanamke, pambana, tafuta cha kwako.
Sawa.
Hapo umepata funzo wewe mtoto wa kiume unajibweteka bweteka kwa mwanamke bwana.
Sawa. Lakini nikwambie kitu kimoja, wewe sio kuninyanyasa kwenye nyumba yako mfano wa madarasa. Umesikia? Hakuna ramani ya nyumba iko hivi.
Unaona sasa hizo dharau zako hizo.
Angalia chumba namba 1, namba 2, yani ni madarasa haya, umesikia? Lakini wewe unachukua madarasa yako kwa ajili ya kama fimbo kunipigia mimi. Umesikia? Mimi sijafeli bado. Viwanja vipo, watu wanatangaza viwanja wanalipa kidogo kidogo mpaka 50,000. Unaanzia hapo. Mimi naweza kawa na jumba kubwa tu.
Kwa kupitia kazi ipi kupata jumba kubwa?
Yoyote umepata kazi gani bwana? Ukiangalia hizo rangi ndio rangi za guest. Nimeingia ndani, kilichokuwa ndani chote huko guest unakikuta. Kipindi kile unasimamia ujenzi, tofali sijui hizo tali zote ni za kule guest. Yaani hii nyumba ni ya kwetu wote. Basi tu.
Haya ya kwetu wote, we chizi ya kwetu.
Chako ni kiwanja tu hapa.
Ya kwetu wote.
Materials nimeona humu yanafanana yale ya guest.
Hakuna. Sasa mimi nilijiongeza katika kutengeneza nyumba yangu.
Ukujiongeza wewe mwenzangu ulikuwa na roho ya wizi.
Sasa wewe pia ungeiba, yule mwanamke alikuchanganya ukaona maisha pale umefika.
Mimi nina hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu na wewe.
Ndio.
Wewe una hofu ya Mungu wewe?
Ndio.
Wewe ungelewa wewe. Mlevi mkubwa wewe bwana.
Wewe.
Sikia bwana. Ingia ndani, iliyopita si ndwele, tuangalie maisha mengine bwana.
We, sirudi ndugu yangu. Acha nikalale hata stendi.
Wewe rafiki yangu.
Mimi nakwambia acha nikalale hata stendi.
Wewe bwana, umri huo umeenda huo.
Sawa.
Huwezi ekaeka za stendi.
Ndugu yangu, umri uliokuwa nao sasa hivi kwenye utajiri nishafeli. Na nitafuta pepo tu basi.
Sikia bwana.
Baba.
Sikia nikwambia, naona hata shati lako umevaa shati la mchungaji hili.
Asante. Sawa.
Usi umeliona vizuri?
Lakini roho ya mwanakondoo ndani.
Umeona bwana kondoo?
Ndio.
Rudi bwana.
Asante sana.
Acha bwana, wewe ubembelezwe, ubembelezwe mshikaji wangu.
Niache bwana wewe.
Basi sikupigi tena bwana.
Wewe ukuwa hivyo toka bwana, sitaki bwana.
Turudi basi bwana. Hapa wewe rafiki yangu bwana. Wewe rafiki yangu bwana.
Wewe vipi? Changa changa.
Hagi.
Nenda kutafuta changamoto mpya.
Njoo ni hagi basi.
Kwa nilipi?
Njoo bwana.
Yaani ukanileta kunisema bila watoto wako.
Yaani wewe unadeka wewe.
Wewe niache bwana.
Yaani umri huo unadeka deka nini wewe? Alafu ukiniona unadekea kweli.
Bwana niache bwana wewe.
Unaona kama bwana wako.
Wewe una manyanyaso sana.
Hakuna unataka kuondoka.
Mimi naondoka.
Unataka kuondoka. Una pa kwenda? Nenda. Nenda ndugu yangu. Basi huu mkono wa kheri. Tutawasiliana basi siku yoyote au vipi bwana? Huu mkono wa kheri tutawasiliana siku yoyote.
Peleka basi begi ndani. Acha ujinga wako bwana.
Jitie uchizi tu rafiki yangu, pa kukaa una kaa hapo ujistiri, utafute akili mpya, umezematia uchungu. Baada ya hapo utajua unaanzia wapi.
Acha kunyanyasa sasa.
Sio kukunyanyasa na kufundisha desire.
Sikia Feti. Mimi sijapanga kukuchezea kabisa. Kwanza unatakiwa kujiona wewe ni mtu mwenye bahati sana kukutana na mimi. Na ndio maana kwamba nimeamua kujitolea kukuzungusha kwenye miradi yangu mbalimbali. Huu mradi unaona hapa ni wa kwangu. Hii kuweza kuuza chips hapo, lakini na miradi mingi. Mimi na mashamba nafuga kuku, kuku wa mayai, kuku wa nyama. Mimi napeleka paka mchicha nje. Marekani wananitaka mimi nipeleke mchicha, napeleka nafunga. Na shamba kubwa tu. Kwa hiyo of course kwamba wewe jisikie uko huru. Chochote unachotaka kula, kula. Agiza.
Okay baby. Kwanza nashukuru Mungu kupata mwanaume kama wewe. Unajua ni wanaume wachache sana.
Ni kweli.
Nafurahi jinsi unavyonipenda. Kiukweli nakupenda sana bibi wangu.
Okay. Hivi ni vitu vichache sana, vitu ambavyo nimeamua kutaka nikufanyie.
Yeah.
Umeona, mimi nitakufanyia na uniambie labda nikufungulie saluni wapi unataka.
Samani nimekusumbua mamangu. Najua haunifahamu, lakini mimi hapa napafahamu kwa sababu nimeelekezwa. Naitwa Mwaruvanda, lakini watu wengi mtaani huwa wananiita Vanda Boy. Lakini jina langu kabisa mimi naitwa Mwaruvanda. Niliongea na mumeo na nikaongea pia na yule mtoto wako wa kiume yule nani Chandimu, ya huyo Chandimu yule mweupe mweupe.
Chandimu.
Ya ni Chandimu ambaye ni rafiki sana na babake. Nimezungumza nao lakini nimeona kabisa kama majibu yao sijalizika nayo. Nikasema kwa sababu wewe ndio mama yake, na nikagundua kwamba kumbe wewe ndio mama mzazi wa Mwanne.
Ni kweli mimi ndo mamake Mwanne.
Okay. Nashukuru kufahamu mamangu. Nashukuru sana kukufahamu. Mama, mimi nimekuja hapa nilikuwa na nia njema sana. Baada ya kuongea na wale na nikakosa muafaka, nikaona nije nizungumze na wewe ukiwa kama mama yake. Mama, mimi nina nia njema sana na mtoto wako. Ni mwanaume ambaye nimetulia sana na nilikuwa nasema kwamba nitakuja kupata mke bora wa kuoa. Na katika pitapita yangu nimejikuta tu kwamba nimempenda sana mwanao. Nimempenda sana mwanao. Nikaona hapana, nije kwanza kwako kama mama yake, najua unaweza ukaongea naye ukanisaidia kwa hilo. Mimi niweze kuingia kwenye familia yenu. Na nakuahidi mama yangu, kama Mwanne atakubali kuolewa na mimi. Mimi mamangu sio tajiri, lakini na maisha mazuri pia. Kwa najua ataishi vizuri na nyie pia mamangu nitakukea sana na mwanao yuko mikono salama. Lakini pia niendelee kuomba samahani kwa sababu utaratibu niliotumia sio tamaduni za Kitanzania. Ni ngumu sana kwa Watanzania kwenda kumfesi mzaa chema moja kwa moja kabla hata hamjaona na binti. Lakini mimi nimekuja kwa sababu mamangu, dunia sasa hivi lazima vitu vyetu virahisishe. Yaani linalowezekana basi liende kama lilivyo. Ila kama nimekuuzi pia naomba unisamehe sana.
Wewe na Mwafo mnajuana?
Ananifahamu akiniona. Yeah.
Mwafo! Mwafo! Hebu njoo mara moja.
Nataka unifungulie saluni hapo Zinga, bibi wangu.
Zinga eh?
Yeah, baby.
Nataka nikufungulie saluni kubwa na ya kisasa. Yaani kila mtu atashangaa. Nikuagizie chakula labda. Unataka nini?
Baby, mi kwa sasa nataka tu unajua najiamini niko na tajiri kama wewe.
Unataka nini kula nini mami? Kwa free, agiza chochote. Yaani usikonde.
Kwa hiyo nafikiri naweza nikaagiza chochote.
Agiza chochote, kuwa free. Unataka kuku nusu?
Na baby.
Hii unayoona hapo ni ofisi yangu kama nilivyokuambia, na yule pale ni kijana wangu.
Yeah.
Lakini sio yule tu, mimi nimetoa ajira pia kwa mtu mmoja mkubwa mkubwa tu jinga jinga.
Okay.
Utaliona hapa likija. Umesikia? Kwa hiyo agiza chochote unachotaka kula.
Kwa sasa nataka tu chips mayai na kuku nusu, bebi wangu.
Chips mayai na kuku nusu.
Ndio.
Nikikuwekea mzima huwezi kumaliza?
Bebi, nitajitahidi.
Kula mzima.
Sawa bebi, nakupenda.
I love you.
Sawa.
Wewe nani? Ndio. Nisikize kidogo tu. Yule pale ni mama yako.
Hiyo ni kitu.
Unafaa mheshimu baba yako, jaribu kuniheshimu na mimi pia.
Kwani fikiri sikuheshimu mzee?
Anakubali. Sasa hapa kuna kamchezo na katucheze.
Nakuheshimu.
Umesikia yule anajua mimi biashara hizi ni za kwangu.
Kwa hiyo pale pia umemwambia hii biashara ya kwako.
Ndio. Umeona sasa
Bwana hamna bwana kitu kama hicho bwana. Hapo sasa utakuwa unatuzalilisha kijinsia.
kuna usi mchezo kidogo.
Kwa nini useme kama biashara za kwako?
Utapiga kelele atasikia.
Bwana hamna. Mimi bwana naenda kumwambia pale.
Ya bwana naye bwana nini sasa wewe sikia bwana. Hebu nistiri mimi kwanza. Umesikia? Sasa hapa la msingi ule mchumba anataka chipsi mayai na nusu kuku. Mimi nitajua jinsi gani ya kulipa. Wewe fanya hivyo.
Hiyo naijua hiyo.
Nalipa mimi, si nitakatwa kwenye posho yangu. Wewe nitakatwa taratibu na posho yangu. Sawa? Jifanye kila kitu pale. Mimi nakupiga na kufanya nini lakini wewe pokea. Sawa? Chipsi mayai weka kachumbari ni weka sawa eh? Sawa. Changamka kidogo, changamka kidogo. Chandimu. Hebu njoo mara moja.
Hapo mkuu.
Nasemaje kuhusu usafi wa mazingira hapa? Kuhusu usafi wa mazingira, meza iko hivi? Meza ikoje na kwaje hivi?
Bahati mbaya tu mzee nilifanya.
Wewe unatakiwa ufanye usafi kwa biashara yangu. Hivyo nakaa na wewe, hivyo wewe unanitafutia nini wewe?
Baby, baby, no.
Hamna huyu mtu.
Baby,
Wewe, hebu hujui.
Oya, vipi? Unanipigia mwanangu? Si oya wewe.
Subiri wewe mzee, tulia.
Yaani kazi nikupe alafu unanipigia mwanangu.
Wewe au
Kwenye mchezo huu.
Kwenye mchezo huu mwanangu unampiga kule, ulikuwa unatupiga na hapa unakuja unampiga mwanangu.
Hujui litendalo.
Unaharibu.
Naharibu nini?
Kuna mchezo.
Mchezo gani wakati unapigwa? Unapigwaje katika ofisi ya babako wakati wewe ndo mrithi wangu?
Sawa, nimekubali mwenyewe anipige mzee.
Unapigwa vipi katika ofisi ya babako? Ah, sasa subiri, ngoja, ngoja.
Haupo kwenye mchezo.
Sikiliza baby.
Baby, tulia.
Wewe unijui sikujui.
Njoo huko.
Ni kweli samahani,
Wapi?
Nasikia?
naomba.
Kaa pembeni, wewe tulia, tulia, tunamaliza mwenyewe hapa.
Oya, sasa kuanzia sasa hivi sikuita katika.
Haupo kwenye mchezo.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu. Kitaka.